Wewe mwanafunzi, mbona kama unatutisha? Sikiliza nikwambie. Nilikuuliza kwa amani na furaha. Nikakuuliza wewe ni nani, ukasema hujui. Unasoma shule gani, ukasema hujui. Sasa umeona kuishi na sisi kwa amani na furaha haitoshi. Sasa unatuonesha makucha yako eh? Wewe ni mtu mbaya. Wewe ni mbaya eh?
Sikiliza BabaJoan. Haya makucha ambayo nakuonyesha hapa sikutaka kukuonyesha wewe. Na nilikwambia tu mapema tena kiustaarabu sana kwamba nataka kitabu. Ila haujataka kunielewa. Mpaka mkeo anaenda kwa mtabiri. Si ulienda kwa mtabiri? Unaniletea dharau mimi. Haya, nenda kwa muone mtabiri wako. Nenda kwa muone. Nenda kwa muone. Si mnyanyuke. Si mnyanyuke mkamuone mtabiri. Nendeni.
Vipi rafiki yangu kibanio?
Vipi Kibamia?
Sio kibamia mume wangu, kibanio naye unavurugwa sana. Kwani kuna nini?
Vipi rafiki yetu vipi shemeji Kibamia, Kibanio?
Acheni tu, yani mguu shoga yangu unavyoona kuja nyumbani kwako. Yule mtabiri kule nimekwenda amefariki.
Amefariki?
Ndio, amefariki. Na hii inakuja kwenu kuwapa taarifa.
Sikiliza shemeji. Sasa itakuwaje? Ina maana mimi na mke wangu kuna jambo tayari limetokea nyumbani. Na hivi ndio tulikuwa tunaenda kwa huyo mtabiri. Ameniambia mke wangu kwamba na mimi lazima nifike ili tupate msaada.
Mtabiri amefariki. Mimi hapa natoka kwao sasa hivi. Hii speed yote nije kuwapeni taarifa na nyinyi.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Kitendo cha huyu mtabiri kufariki dunia, mimi na imani kabisa huyu mwanafunzi anahusika. Kwa sababu ni dakika kadhaa tu tulikuwa hapa nyumbani, amekuja anavuja damu, alafu anakuambia kama angalia mtabiri wako. Ghafla tunakutana na rafiki yako anatuambia mtabiri amefariki. Hata kama huna akili utasema ni nani? Hebu niambie mke wangu, hata kama huna akili kweli huwezi kugundua? Kusoma hujui, hata picha usione. Sasa sikiliza. Naomba usikilize mke wangu kwa makini. Naikumbuka hii. Hii nilihifadhi humu ndani kwa miaka miwili. Na ilikuwa inasubiria mtu yoyote atakayejivuruga na kujichanganya katika himaya yangu nimlapue risasi ya kichwa. Lakini huu ndio muda wa hii bastola kufanya kazi. Nakwambia hivi, popote alipoenda huyu mwanafunzi, akirudi akajichanganya akarudi kwenye mji wangu, namsambua. Mama yangu namsambua. Au mke wangu unasemaje?
Ni kweli kabisa mume wangu. Unajua kaka mwanafunzi mimi kalikuwa kananichanganya. Hivi kajitu gani kanajifanya amkumbuki baba, amkumbuki mama wala anapotoka. Ehe, mimi nina wazo baba Mandusu. Kwa sababu huyu mwanafunzi hapa mtaani kwanza hakuna mtu ambaye anayemfahamu. Cha pili, Huyu anajifanya hamkumbuki mama yake, hamkumbuki baba yake, wala halipotokea, wala na shule aliyoisoma yeye haikumbuki. Sasa basi mume wangu, huyu mwanafunzi inatakiwa tumuue usiku. Tukishamua tunaenda kumtupa damu. Na imani wanakijiji au binadamu wote atakayemkuta kule Mzoga hatuweza kujua nani kafanya lile tukio. Tutakuwa tumepoteza ushahidi kabisa na tutakuwa tuko huru.
Ehe. Ndio maana nimekushirikisha mke wangu. Una mawazo ya kiume. Kwa kilugha chetu sisi Waha wa Kigoma tunasema una mawazo ya magole magabo. Yaani una mawazo ya kiume na una mawazo ya kike. Kwa hilo wazo ulilolitoa la kumfyeka shingo lake usiku liko sahihi. Tunakabonda usiku, tunakafyatua risasi ya shingo, tunaua.
Na sisi kwa Kilugha naweza nikasema nchiko la akili sana mbuje wangu. Yaani una akili sana mume wangu.
Sasa hiyo kilugha yenu hiyo haina moto kama hii ya kwetu ya magole magabo. Okay. Mke wangu, nimesema kwamba tunammaliza usiku. Kwa alivyotokea hivi tunamaliza sasa. Wewe mwanafunzi, nisikilize. Nilikusaidia kama binadamu mwenzangu, lakini wewe ni kashetani kadogo kadogo, na kusudio lako nimeshaligundua. Unataka kuchomoa roho yangu mimi na kipenzi changu. Sasa sikiliza, kabla hujasali sala zako za mwisho, naomba uende kuzimu na ujumbe huu. Sisi binadamu tuna nguvu ya Mungu, na ndio maana tumekushtukia dili. Hapa ndio mwisho wako. Mke wangu, Mungu alivyomshusha shetani kuzimuni alimnyang'anya na funguo. Ila sina imani kwamba wewe funguo unazo, na hakuna kusali sala zako za mwisho. Unamsalia nani? Mungu? Mungu hapendi wenye roho mbaya kama wewe, na kusaidia kama binadamu, kumbe una makucha ya shetani. Puuzi wewe.
Nini? Kuna nini?
Amna mama, weka chini kwanza.
Kwani kuna nini kwani kumekuta hapa?
Mama, kaa chini kwanza.
Kuna nini niambie kwanza?
Usijali, lakini chooni kuna maji.
Maji hapo.
Maji hapo.
Ndio.
Mama, nusu niharishe barabarani. Nusu niharishe mke wangu ni jasiri, ngoja kwanza nitoke chooni.
Nenda basi.
Usiende mume wangu. Unaweza ukakutana na watu chooni. Chukua kiti ukae.
Kaa chini kwanza mama yangu, nichukue kiti, tutaongea, tutakwambia kilichotukuta huko ni kitu gani. Kaa chini mama yangu.
Sawa.
Oh. Mama, naomba nipumzike hata dakika 0 tu. Afu then nitakwambia kilichotusibu huko. Na sidhani kama tutatoka hapa kwa siku ya leo. Bila shaka tutatoka hapa. Ngoja mama, kama dakika moja kwanza, nisikia kizunguzungu.
Mama, jua kali. Mama, jua kali. Nimekoma kusaidia watu nisiowajua mama yangu. Mama yangu, nimekoma kusaidia watu nisiowajua mama. Nimesaidia kapepo, kashetani kadogo kadogo. Mimi nilishtukia dili kwa mara ya kwanza. Namuuliza babako na mamako ni kina nani? Aliniambia kwamba sina kumbukumbu na kitu chochote. Sina kumbukumbu. Sijui shule naosomea. Ila kwa sababu sisi ni binadamu, tunasaidiana kwa namna moja au nyingine mama. Nilichukua maamuzi ya kumsaidia yule mwanafunzi. Lakini mama, yule mwanafunzi ni shetani. Mama, anatema cheche. Hebu fikiria, mtu anapigwa risasi inatoboa sura, alafu ile sura inarudi kujifunga. Tulitegemea risasi inaweza kampeleka kuzimu, lakini sivyo tulivyotegemea. Mama, yule mchawi kashetani kadogo kadogo ambaye sisi tulimuona kama mwanafunzi, binadamu anayehitaji msaada kwa binadamu mwenzake, amegeuka kuwa nyoka wa kibisa. Ndio ametukimbiza. Hivi tumetoka nyumbani mpaka kwako. Mpaka kwako. Nilikuja mara ya kwanza mama, uliniambia ni stress za maisha, sio stress. Ili jambo limetutokea.
Ni kweli kabisa mamkwe. Nilishamwambia mume wangu kuwa huyu mwanafunzi sio mtu mzuri, lakini yeye alikuwa ananikatalia. Mimi hili niliona mapema. Ona sasa. Kaenda kukadilika kwenda kumuua mtabiri. Na mtabiri ni mtu ambaye nilikuwa mimi namtegemea, lakini mume wangu kila ninachomwambia hataki hata kunisikiliza mama. Mimi hata sijui nifanyaje mpaka natukuta haya makubwa.
Acha basi mke wangu, uso muda kulaumiana mimi na wewe. Tumekuja kwa mama ili tupate msaada. Mama, tayari jambo limeshatokea, hatuna budi kulivaa. Sasa mke wangu, swala la kunilaumu nafikiri tutafika mwafaka. Mama, mimi kibinafsi nimechoka kusaidia mtu nisiyemfahamu mpaka nijiridhishe. Naomba tutafute namna yote ya kumwepuka huyu mwanafunzi wa ajabu. Aka kama mwanafunzi hakaualiwi kwa bunduki, labda tujaribu kumfinya shingo. Lakini sasa atakuwa atakashikiki. Haki ya Mungu, mimi naamini hicho kitu. Mimi naamini hicho kitu, hata kukashika hivi itakuwa kashikiki kabisa. Serious mama.
Kana shikikaje mume wangu kajitu kenyewe kapo kama kimbunga.
Mama, tutafute namna ya kutusaidia. Tutafute namna mama, wewe ni mtu mzima. Ili jambo utashtuka, sisi tayari tumekufa.
Wanangu, sikilizeni niwaambie. Unajua katika maisha changamoto ni lazima binadamu yote kuzipitia. Kama nilivyokuambia siku zile ulivyokuja, nikakwambia kwamba hivi vitu havina uhusiano wowote na mambo ya kishirikina. Na leo narudia tena kukwambia mwanangu, ni kweli ulimokota mwanafunzi na leo anasumbua kwenye maisha yako, hata ndoa yako iko hatarini. Na hivi leo umekuja mbio mbio hapa, amekimbizwa na hivyo vitu gani? Lakini mimi nasema bado tuendelee kupambana kuhakikisha hii hali inakwisha. Tutafanyaje?
Inaishaje mama? Mama, inaishaje? Tayari kashatuonesha makucha. Unampiga risasi. Risasi inajifunga. Mama, hilo sio la kupambana. Hilo kama vipi tutafute wataalam, na tukishindwa wataalam, mama wewe ni mtu mzima. Tafuta namna yoyote tulitatue hili swala.
Sawa mwanangu, unachokisema ni sawa. Lakini
Mke wangu, mpatie mtoto kitabu ili aweze kujijua yeye ni nani na aweze kuepukana na hayo matatizo.
Mama, mbona unaangalia mawinguni? Kuna nini?
Sikilizeni wanangu. Nyinyi nendeni nyumbani. Mimi kesho asubuhi nitakuja huko.
Okay, sawa mama. We ni mtu mzima. Fanya maarifa mama ya kiutu uzima. Sisi tunaondoka. Lakini ni haya mawili. Kesho ukichelewa kutukuta tu wazima au tumekufa. Maana kale ni zaidi ya Israeli mtoa roho. Twende mke wangu.
Hamna shida. Mimi nataka nilifanyie kazi hilo.
Sawa.
Mungu. Hiki ni nini kweli? Hivi ni kweli namkosa tena mwanangu? Mume wangu. Nilikwambia msaidie mtoto huyu. Lakini hamna shida, kesho nitakwenda.
Majani. Majao. Majao. Wameenda wapi sasa jamani? Mimi nitakuwa wajaenda mbali, ngoja niwasubiri.
Dada Kalembo, shoga yake na mama Joan. Unampenda sana shoga yako eh? Na unahitaji kuwasaidia? Basi utatusaidia wote. Unaonekana unafaa sana kunisaidia na mimi. Hivi wameshakudokeza au walishakwambia mimi nahitaji nini kwao au nimefuata nini kwao? Nimefuata kitabu cheusi. Kipo ndani ya begi. Basi kwa kuwa umejitolea kutusaidia wote, ngoja nianze na hili.
Wewe sio mara ya kwanza nikiwa katika jambo langu unajipitisha pitisha hivi. Sasa leo nataka nilikomeshe hili. Utatufaa sana kwenye jambo letu.
Twende mke wangu, utaogopa mpaka lini? Hapa ni kwako. Sasa utapaogopa mpaka lini? Hayupo, njoo. Mke wangu.
Niambie baba Kachuda.
Unajua tumekosea sana matatizo kama haya. Eti tunakimbilia kwa mama. Mama kashazeeka. Sisi bado vijana. Damu imechemka. Inapaswa yeye anapopata matatizo kama haya ndo akimbilie kwetu.
Mimi nimeshukuru sana alivyoturuhusu kwamba nendeni tu nyumbani nitakuja. Sijui kama kesho atakuja. Na kama akija tujifanye hatuogopi, tumwambie mama wewe kapumzike tu.
Sasa mume wangu hapo tumekosea nini? Na siku zote naambia mkubwa ni dawa. Kwenda kwa mama sio kosa. Na tumefanya vizuri tu, hata angetupa hata ushauri mzuri, na ndio maana akasema kesho haje ili aje atushauri vizuri. Mimi mwenyewe hapo unaponishaanza hata kuogopa ogopa, yaani hata sielewi tu hapa.
Unaogopa nini? Hivi huyu mwanafunzi lakini katakuwa kale kama mwanafunzi kametusamehe. Si unaona hatujakaa kuta nyumbani. Atakuwa amesema ah, kwa nini namsumbua BabaJoan? Mbona alitaka kunisaidia kama binadamu? Lakini mbona kama sijisikie mtu. Mke wangu eti kwani hapa hivi ni ndoto au hebu sijui, hebu nipige kofi hapa.
Unaona
Pengine ninaota.
vipi hapo, uko sawa?
Ah, hii sio ndoto. Mke wangu yule mwanafunzi nilimsaidia ni mbaya. Huyu mwanafunzi amekuja kutuua. Mtu gani anapeperuka hivi? Wewe! Wewe mwanafunzi!
We tulia bwana nawe. Unajua mimi bado naogopa afu unaita bwana. Mimi ningejua ningebaki kule kule kwa mama bwana. Ukumbe pale mume wangu nimeondoka na mtandio wa mama.
Odi.
Karibu.
Karibu.
Asante, shikamoni. Sijambo. Mimi nimetumwa. Natokea mtaa kule chini, nimeagizwa kuja kuwapa taarifa Mjuni amefariki.
Mjuni amekufa?
Hivi wewe unajipenda ujipendi? Unanipa kitabu hicho au haunipi?
Sikiliza. Mimi unachoniambia sikielewi kabisa. Haki ya Mungu sijui chochote kuhusiana na hicho kitabu unachokitaka. Lakini mimi kumbuka nilikusaidia tu kama binadamu mwenzangu. Mimi sikujua kama wewe ni kapepo. Jesus.
Unajifanya ujui eh? Sasa ngoja nikuonyeshe. Umeuona uhalisia wangu BabaJoan?